Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you guys for always coming back to watch my videos. In case you are new here, my name is Rebecca Kamau and this is my YouTube channel. So in case it's your very first time here, make sure you subscribe, hit the notification bell so that anytime I upload, you'll be notified on time. And don't forget to like the video, leave a comment, share the video to many people as you can, to your socials, to anywhere by the way. Hakuna mahali huwezi share, okay? Even to your Facebook, and things zitakuwa best in the world. So I have a hot tea story ambayo ina trend sana kwa mtandao. And guys, before even I tell you what we are doing today, which type of tea I have for you, Just know I love whoever comes back to watch my videos. Just know I love you. I love you from the deepest part of my heart. And just know nakupenda sana sana sana. And guys, kimbieni pale kwa YouTube ya Peter's Family and you get to subscribe, watch the videos, and things will be best, okay? Yes, mi niko thankful sana to all of you, to my all viewers across all the continents. I love you, I love you. Sawa sawa. Welcome and welcome back again, okay? Yes, so the tea that have been trending all over is that video that Oga Obinna dropped, Lola akilia, and see, she seems to be so emotional and kama kuna kitu imefanyika yenye haikumpendeza, okay? Yes, so ukipata mtoi analia, just know there is something wrong somewhere, okay? Watoi hawaliagi tu hivyo bure. So they dropped a video kwa mtandao wake, and then things zikakuwa hot sana, and the comments were so many. Lola, after our drop your video, watu walijiuliza maswali tu mob, okay? Yes, let's dive in to the whole issue. So mafans walienda pale na wakaweza kucomment. Mmoja alicomment, "Last girlfriend for Obinna, it's you. Please rudishia mtoi sweta yake haraka and we want to see you with Lola. Aseme si wewe haraka sana, only today uko na kazi ngumu kwa mafans wako." Watu wanaendelea kucomment pale concerning that video, and watu wako zile za wamekasirika sana cause inasemekana ya kwamba Lola ndo aliibiwa sweta, yani sweta ya Lola ndo ilichukuliwa, na it seems that hiyo sweta anaipenda sana cause she was so emotional, she was literally crying, and hiyo ikaweza kuua roho ya Obinna sana, and watu walikuwa wanafikiria kwamba is it demo Facebook, cause watu wanamchambua pale ati, oh, you can wear the same size with Lola and oh, mwingine akaleta comment ingine pale na akasema, vipi Lola alitaja English, eh? Alitaja English tukajua huyo si baby, but our girl is kind, she can't do that, but our Lola is stressed, roho imeshrink now, she misses her mom. I have cried with her. Hizo ni some of the comments that watu walidrop pale kwa mtandao na wakaweza kureact sana na ile video yenye Obinna aliweza kudrop. And pia demu wa Facebook alienda pale na akafanya video kwa mtandao wake na akaweza kureact to the same video that Oga Obinna dropped. And yes, inasemekana hiyo sweta ilichukuliwa na ex.
ex wa Obinna, okay? Na we all know, Dem wa Facebook is not an ex to Oga Obinna, okay? She is the current girlfriend, okay? Na nyi wote si mnajua hiyo issue. Si kusema eti juu hawa work together, Si kumaanisha ati hawayuko into a relationship. So unajua yao inakuwa chini ya maji, okay? No one knows and we all know wako pamoja bado na hakuna venye demu wa Facebook anaweza fanya kitu kama hiyo, okay? Na mwingine aweza kusema nilikuwa nataka kukutetea lakini nikafikiria sijawahi ona Obinna na demu yang yenye sweta inaweza tosha ya Lola, okay? Hao ni mafans wenye wali react na ile video na wanaendelea ku comment until now, okay? Wanaendelea ku comment pale na tutaendelea kuwachambulia kinagaubaga chenye kinaendelea. And so you guys just stay tuned to anything that we drop. Now you make sure you watch until the end. Msiwatch kadogo alafu unaachana na video, sawa? The easiest thing ya kuweza kuelewa chenye video inaongelelea is just to watch the whole video, okay? Just watch the whole video and you'll get to understand what is going on, okay? Sisi wadakuzi kazi yetu ni kuwaletea chai and you take your cup of tea when still hot and things zinaweza kuwa poa, okay? Mwingine akaweza kusema ukipelekwa kuona watoto wewe ndiye tuliona ukivaa sweta ya pink na ni kama ilikuwa don't touch kwako, unajitetea aje? Hiyo ni swali aliulizwa. So Oga Obinna aliweza kupeleka demo Facebook kwake kwa mansion yake na akaweza kupatana na watoto wa Oga Obinna. And then mwingine akasema suspect ni wewe ndio ulionekana huko wa mwisho na sweta ya pink. Kwanza mkosa same na Lola. Hey, watu. Anyway, tunajua wewe si ex but current. Oh my goodness. Unajua watu wanachambuaga vitu hadi wewe mwenyewe unajiuliza maswali. Can't it be ex wake? Yes. Of course ni lazima ni ex wake. So ni kama ni imemuhit sana. Okay? Ilihit huyo mtoto wa Obinna sana. 'Cause hakuna venye anaweza kuwa so emotional because of something like that, okay? So you guys drop your opinion on this, and for me it's a bye bye.